Ni kwa nini Mungu alimuumba mwanamke dhaifu? Maana hata Biblia inasema ni kiumbe dhaifu. Ni kwa nini alimuumba mwanamke dhaifu? Lakini mwanaume amepewa nguvu nyingi. Wanaume ndio wengi, ndio wenye kutawala, ndio wenye vyeo. Wanaume wengi ndio wenye fedha. Wanaume wengi ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo wanaume ndio tunasema kwa lugha nyingine wanasema ni mfumo dume, kwamba vitu vingi vipo kwa wanaume. Kama wewe ungekuwa una nguvu ya ushawishi kwa mtu kama, tuchukulie tajiri kama Bill Gates au Jeff Bezos au Elon Musk, kama ungekuwa na nguvu ya ushawishi kwamba chochote unachomwambia anafanya, ungekuwa hauna hela lakini ungekuwa na nguvu. Maana ungesema chochote kingekuwa, sio kwa sababu una hela, ni kwa sababu anakusikiliza. Kwa hiyo utaona ni kwamba mwanamke anatawala na mwanamume anatawala, wanatawala pamoja. Yaani Mungu amemuumba mwanaume na mwanamke watawale pamoja, lakini kila mtu anatawala kwa tofauti. Mwanaume anatawala kwa kutiisha, mwanamke anatawala kwa kusikilizwa. Ndio nguvu yake ilipo.